Wakati serikali ikiendeleza jitihada za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza katika kuiunga mkono serikali kutokomeza maradhi hayo. Akizungumza wakati wa utoaji na makabidhiano ya mchango wa shilingi milioni 100 zilizotolewa na Evergreen Zanzibar Limited kwenda Wizara ya Afya Zanzibar kusaidia katika mapambano dhidi ya korona, mwakilishi wa kampuni hiyo Juma Amur Mohamed amesema kuwa mchango huo utasaidia katika mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha korona.
Kwa niaba ya Evergreen Zanzibar Limited, tunaomba kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa juhudi zake, busara, hekima katika kushughulikia mambo mbalimbali ya wananchi wa Zanzibar na hasa hasa hili la magonjwa haya ya COVID-19. Sisi tukiwa kama wadau kwa kweli tumeguswa na jitihada hizi, hasa hasa ile jitihada ya kuanza process za kujenga maabara ya kisasa kabisa ambayo itawezesha kufanya vipimo na kuweza kuwagundua wagonjwa mapema ili kuepukana na maambukizi zaidi. Kwa hiyo kutokana na hayo tumeamua kwamba tuweze kuchangia shilingi milioni 100 ili kuipa nguvu serikali kutekeleza vipaumbele vyake katika kupigana na magonjwa hayo. Aidha, tunaomba kwa dhati kabisa wananchi wafate maelekezo, ushauri unaotolewa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali katika kukabiliana na maradhi haya.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Zanzibar ameipongeza Evergreen Zanzibar Limited kwa kuiunga mkono serikali na kuelezea namna fedha hizo zitakavyotumika, huku akiwataka wadau mbalimbali kuendelea kuchangia ili kuzidisha nguvu katika mapambano hayo.
Tunaomba sana kuishukuru sana sana kampuni yenu ya Evergreen Limited ya Bwana Bopar nafikiri Abdul Ghafur, Bwana Abdul Ghafur, tunakwenda kumshukuru kipekee kabisa, binafsi kabisa, kwa yeye mwenyewe binafsi kuweza kutoa cash shilingi milioni 100 na akaziainisha zitumike hizi fedha. Kwanza akasema 50% itumike kwa ajili ya wafanyakazi wetu, jambo ambalo ni la msingi sana, na hili nipeta nichukue nafasi pekee kwamba wafanyakazi wetu wako katika high risk, wanahitaji kupewa moyo, wanahitaji kusaidiwa na kuonekana kabisa wanalipambana na hili jambo, kwa sababu wao ndio askari wa mstari wa mbele. Mgonjwa akishapatikana ni wao peke yao wanaweza kumwattend mwanzo mpaka mwisho. Akitokea bahati mbaya akifariki, ni wao watakaomshughulikia mpaka kumzika, hakuna mtu anayeenda kumuona. Hayo ni mambo makubwa sana yanahitaji serikali na watu binafsi wawape umoyo vijana wetu hawa, wawasaidie kwa kila hali na mali. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba kumshukuru sana sana mkurugenzi kwa kazi hii nzuri aliyofanya, jambo kubwa alilofanya. La pili ni swala lile la maabara ambalo nalo vile amechangia 50 milioni kati ya hizi, na nalo tunataka kumshukuru sana, kwani hivi sasa kama unafahamu tunapeleka uchunguzi wote Dar es Salaam. Kwa hichi alichokitusaidia na wengine watakaotusaidia, naamini katika kipindi kifupi kijacho tutakuwa na maabara yetu hapa Zanzibar. Kazi kubwa ishafanywa kwa upande wa serikali, wataalamu washaanza kushughulikia namna ya kujenga, rais ameshakagua eneo, ameshaelekeza jengo ambalo tutajengwa maabara. Tuna maabara ya pili Pemba vile vile tunahitaji kuitengeneza, inahitaji kama dola 150,000 tuweze kuitengeneza, tutakuwa na maabara mbili haraka sana ikiwezekana. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanaweza kutusaidia katika hili watusaidie kwa haraka sana, ili sasa, kwa sababu maambukizi yameingia kwenye jamii, mahitaji ya kupima yatakuwa makubwa sana, yataongezeka marudufu kuliko hapa tulivyo. Kama unafahamu, jana tu tulikuwa na kesi 6, hatujui Allahu ya'lam rasul, kesho tutaamka na kesi ngapi. Zote hizi nataka kupimwa. Kuna watu zaidi ya 469 wanahitaji kupimwa hivi sasa, kuangaliwa hali zao zikoje, ili kwa sababu ni contact person. Hizo ni gharama kubwa sana. Uwezo wetu wa kuweza kupima watu hao ni mdogo sana, kwa sababu vifaa hapana hapa ndani ya nchi, lakini vile vile kuwafuatilia watu wenyewe vile vile sio kazi ndogo sana. Kwa hiyo tungeomba sana msaada mkubwa sana katika kupata maabara zetu na vitendea kazi vyake tu, jambo la kusaidia sana. La tatu, watu waelewe kwamba vifaa hivi vinavyotumika vinatumika mara moja tu, huwezi kutumia tena. Kwa hivyo mahitaji yanakuwa ni makubwa sana. Zile PPE ukishavaa mara moja, hizi gloves ukishavaa saa mbili utupe utafute nyingine. Kwa hiyo kila kitu chetu ni kama vile ndege, ikitumika kwa saa fulani kinamalizika. Na vifaa hivi vile vile havitumiki mara mbili. Ukishatumia mara moja unatupa, unatumia mara moja unatupa. Unapokuwa na wagonjwa wengi, basi mahitaji yanakuwa makubwa. Nchi kubwa kubwa kama Marekani na kadhalika wanapungukiwa na vifaa. Let alone sisi.
Kwa mahitaji haya yatakuwa makubwa, naomba wananchi waendelee kusaidia, kutuchangia ili tuhakikisha kabisa tuna vifaa vya kutosha.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.